Kwa jina naitwa Hillary Charles. Leo napenda nizungumzie kuhusu maswala ya moto, lakini maswala ya moto tazungumzia katika upande wa kisheria. Kwa hiyo tunaangalia katika kisheria, kuna swala la uzembe ambao ni negligence. Negligence inatokana kwa lazima mtu awe na duty of care. Mhusika katika kila jambo lake au katika kila kazi yake lazima kutakuwa kuna duty of care. Yaani maana yake kuwa mtu lazima athamini kitu cha mtu au utendaji wake wa kazi uwe katika ubora ambao hakitaweza kuleta madhara kwa mtu mwingine. Unaweza ukawa ni bosi, lakini vile vile lazima uweke katika mtindo ambao mfanyakazi wako asipate madhara wala mfanyakazi wako pia asikuletee wewe madhara, manake wote lazima ulindane. Kwa hiyo tunaangalia katika nchi yetu vyanzo tofauti tofauti vya moto ambavyo vinatokeaga. Sasa pale wanapokuja idara ya usalama, manake kulinda mali za wananchi na kuokoa maisha ya wananchi, manake polisi. Sasa hapo polisi kazi yao kuwa wataokoa, na baada ya hapo watafanya uchunguzi, chanzo cha moto kimetokea wapi. Sasa hapo ndipo unakuja sasa kisheria, kitu ambacho kinaitwa, je, kulikuwapo kuna negligence yoyote? Kulikuwapo kuna uzembe wote ambao umeshawahi kulikuwa kuna uzembe wote katika moto huo mpaka umetokea? Sasa tunaweza tukaangalia uzembe huo upo katika idara gani. Kuna uwezekano kuwa upo katika upande ya umeme, labda wiring wa nyumba haijakaa vizuri. Manake hapo tunabidi sasa watu ambao tunatakiwa tuwashtaki, manake au mtu ambaye tunatakiwa tumshtaki, manake ni yule fundi umeme, manake wiring alizojenga zilikuwa hazipo katika ubora. Pia tunaangalia, je, uzembe huo unatokana kwa sababu ya muhusika, labda aliwasha mshumaa au kuna kitu chochote ambacho kimesababisha labda mafuta taa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uchunguzi huo wote huo kisheria, manake tunakuja sasa hapo ni negligence. Kwa hiyo baada ya uchunguzi huo, basi polisi wataandika utafiti wao na watabaini chanzo cha moto hicho, na mwisho wa siku watapeleka wahusika mahakamani na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo sasa lazima sasa tuangalie sasa, je, hiyo nyumba ina insurance? Hiyo nyumba ilikopo ina bima? Inalipiwa bima? Kama italipiwa bima, kama ni chanzo ambacho hakijasababishwa na mtu yoyote, basi hiyo nyumba itawezwa kulipwa tena. Kwa leo napenda niwashukuru, asante.